Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Wale na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kupitia ukurasa wa Instagram kama @jrmtitatv. Kampuni ya Millennium Stars Entertainment inayoratibu tuzo za Bongo Music Awards imepokea barua kutoka uongozi wa kampuni ya Wasafi Limited uliopendekeza kuondolewa kwa mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards kwa msanii wao Diamond Platnumz kutokana na kuwa na ratiba ngumu itakayomzuia kupata muda wa kutosha kushiriki katika mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards mwaka 2022, yani mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, uongozi wa Wasafi Limited umewapongeza na kuwashukuru kuona wapenzi wa muziki nchini Tanzania kumpendekeza kwa wingi sana msanii huyo Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo, kampuni hiyo itamuondoa msanii, yani kampuni ya Millennium Stars Entertainment itamuondoa msanii Diamond Platnumz kwenye categories zote alizokuwa amependekezwa kwa muda wowote kuanzia sasa. Aidha, kampuni ya Millennium Stars Entertainment imeomba radhi kwa changamoto yoyote itakayojitokeza kwa mashabiki wa msanii huyo Diamond Platnumz. Na tukumbuke Diamond hii si mara ya kwanza kujiondoa katika tuzo za hapa nyumbani. Tunakumbuka katika Tanzania Music Awards, yani TMA, Diamond naye alishai kujiondoa. Mbali naye kujiondoa, pia aliondoa na wasanii wake wa Wasafi, yani Wasafi kiujumla walijiondoa katika tuzo hizo za Tanzania Music Awards, wakiona kama zimekuwa hazina mchakato mzuri wa kuweza msanii kujipendekeza au pia wa kujiunga katika tuzo hizo. Lakini pia kuna taarifa ambazo zipo mtaani kwa mashabiki, wanasema kwamba Diamond kwa sasa ameamua kuwaachia tuzo hizo wasanii wa hapa Bongo, na yeye huwa hapendi kulinganishwa na wasanii wengine au kushindanishwa na wasanii wa Bongo katika kipengele kimoja, yeye akijichukulia zaidi sasa hivi ni msanii wa international. Hebu nipe maoni yako kwa Diamond Platnumz kuhusiana na kujitoa katika tuzo hizi, lakini pia katika mwaka huu kujiondoa katika tuzo za TMA, yani Tanzania Music Awards, na tuzo zote ambazo zinatokea hapa nyumbani. Maoni yako yako vipi? Niachie hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia akaunti ya Instagram kama @jrmtitatv. Sasa nataka nikupe habari nzuri kwamba sasa hivi ukihitaji saluni ambazo zinatoa huduma bora kabisa, basi chagua J&R Mtita Unisex Saloon, kwa sababu huduma zote bora zinapatikana pale ambazo zinazingatia viwango na afya yako. Na saluni za J&R Mtita Unisex Saloon zinapatikana Buguruni, Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Huduma zinaanza saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Unaweza kuwafuatilia kupitia peji ya Instagram @officialjrmtita_unisex ili uweze kuona huduma vile ambavyo vinapatikana na pia kuona vile ambavyo wateja wanapendeza kupitia kurasa ya Instagram, video na picha za mnato.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.